Ndugu mgeni rasmi, mwasisi wa Ukonga Skifu, walimu, wazazi na walezi na wanafunzi wahitimu wa kidato cha nne. Nimesimama mbele yenu leo kwa furaha kubwa kuzungumzia shirika linaloakisi mwamko, uwezeshaji na mabadiliko chanya ya kielimu. Nipo hapa kuzungumzia taasisi ya Revival Education Trust na kazi zake nzuri inazofanya. Ndugu wahitimu, tunapokusanyika hapa leo kusherehekea mafanikio yenu na kusema kwa heri kwa ukurasa mpya wa safari yenu ya elimu, lazima pia tukumbuke umuhimu wa taasisi ya Revival Education Trust ambayo inafanya kazi kwa bidii kutoa fursa na kuchochea matumaini kwa wale wanaokabiliana na changamoto za kupata elimu bora. Revival Education Trust ambayo imesajiliwa chini ya RITA Tanzania ni taasisi, ni mwangaza wa matumaini kwa watoto, wanawake na vijana wanaoathiriwa kiuchumi, kijamii na mabadiliko ya mazingira na hali ya hewa katika jamii yetu. Ilianzishwa kwa lengo kuu moja, kutoa nafasi ya pili ya kielimu kwa wale walioathiriwa kijamii, uchumi na mabadiliko ya hali ya hewa. Vijana wengi wana vipaji na uwezo mkubwa, lakini wanakabiliana na vizuizi vikubwa, athari za mabadiliko ya mazingira, hali ya hewa pamoja na vikwazo vya kifedha vinazalisha vikwazo kwa upatikanaji wa elimu bora. Matokeo yake, wanafunzi wenye vipaji wanakuta ndoto zao zimekwamishwa, hawawezi kusoma elimu ya juu na kufikia uwezo wao kamili. Revival Education Trust inatambua kuwa elimu ni ufunguo wa kufungua uwezo wa jamii yetu, sio tu kuhusu masomo, ni kuhusu uwezeshaji, kuondoa vizuizi na kuunda mustakabali mzuri kwa yote. Taasisi hii imejitolea kuhakikisha kuwa elimu inapatikana kwa kila mtoto, mwanamke na kijana anayetamani kesho yake iliyo bora. Kufikia lengo hili, Revival Education Trust imeandaa mfululizo wa mipango iliyoboreshwa, kila moja iliyoundwa kwa kushughulikia mahitaji maalum na changamoto za kielimu kwenye jamii. Programu hizi ni pamoja na udhamini wa elimu, ujenzi wa uwezo wa wafanyakazi katika shule huria, ushauri wa elimu na mwongozo wa kuchagua taaluma. Kila programu imeundwa kwa umakini kutoa mkono kwa kusaidia kwa wale wanaohitaji. Na hadi kufikia sasa tumeweza kufadhili jumla ya wanafunzi 56 kusoma elimu ya sekondari. Lakini kujitolea kwa Revival Education Trust hakumiliki na hakuishi hapo tu. Tunatambua kuwa elimu sio tu vitabu na madarasani, ni kuhusu maendeleo kamili. Tunatambua kuwa huduma ya malezi ya ufuatiliaji wa kielimu kwa wanafunzi ambayo inajumuisha ufuatiliaji wa karibu, mwongozo na msaada kwa wanafunzi shuleni na nyumbani. Hii ni pamoja na kufuatilia ushiriki wake darasani, kushughulikia mabadiliko yake ya kitabia na kutoa mwongozo wa kisaikolojia. Tunaenda mbali zaidi na kufundisha mbinu za kujifunza kwa ufanisi na kuongeza kumbukumbu. Na sio hivyo tu, Revival Education Trust sio tu kuhusu maendeleo binafsi, pia ni kuhusu mazingira. Tunapoendeleza na bidii na mabadiliko chanya, tumeanzisha safari ya uhifadhi wa mazingira. Tumeanzisha uundaji wa vilabu vya mazingira katika shule washirika na tunawafunza walimu juu ya mazoea ya uhifadhi wa mazingira. Pia tunatumia chupa za maji kwa kilimo cha mboga, huku tukiwafundisha wanafunzi kuhusu ustawi wa mazingira na kupunguza taka za plastiki. Kwa wale ambao tayari wamekuwa wana sehemu wanaijua Revival Education Trust, na wapongeza kwa mioyo yenu yenye upendo, msaada wenu na imani yenu katika nguvu ya elimu. Na kwa wale ambao wameweza kusikia kuhusu taasisi hii kwa mara ya kwanza, na wahimiza kufikiria jinsi nanyi pia mnaweza kuwa sehemu ya kusudi hili la fadhila. Kwa kuwa ninyi wahitimu wetu wapendwa, mnasonga mbele kwenye sura inayofuata ya maisha yenu. Natumai mtaondoka mkiwa na maadili ya msingi ambayo Revival Education Trust imewapa. Kumbukeni kwamba nguvu ya elimu sio tu katika kuyapata kwa ajili yenu, bali pia ni jinsi mnavyotumia kuwainua wengine. Mafanikio yenu leo yanakuja na jukumu la kufanya tofauti katika maisha ya wale wasio fursa kama mlizonazo. Maelezo haya ya Revival Education Trust ni maelezo na matumaini, uwezeshaji na uvumilivu. Ni maelezo Yanayotukumbusha kwamba tunaweza kushinda changamoto na kujenga mustakabali mzuri. Ni maelezo yanayoonyesha matokeo ya elimu na nguvu ya jamii. Ni maelezo yanayopaswa kutuhamasisha kila mmoja wetu kuwa sehemu ya jambo kubwa na jambo bora. Kwa hivyo, huku tukisherehekea kuhitimu kwenu leo, na tuadhimishe pia taasisi ya Revival Education Trust inayoamini uwezo wa kila mtu. Tuadhimishe nguvu ya mabadiliko chanya ya elimu, na kumbukeni kwamba elimu, msaada na upendo, tunaweza kuunda mustakabali ambapo kila ndoto itapata nafasi kwa kuwa kweli. Asanteni sana.